JC Beauty Lounge na JC Barbershop ni saluni mpya za kike na kiume zenye vifaa vipya vya kisasa jijini Mbeya.
Na me ya Lounge
JC Beauty Lounge tunasuka nywele kwa mitindo mbalimbali nadhifu kwa wanawake na akina dada.
da
Tunabandika, kusafisha kucha na kutoa vinyweleo kwa akina mama. Hali kadhalika tunatoa huduma za kunyoa nywele kwa mitindo mbalimbali.
ma ka mbali ya no ke Lounge
Tunafanya masaji na scrubbing. Pia tunasafisha mikono, miguu na uso kwa kutumia mvuke. JC Beauty Lounge na JC Barbershop ni saluni pekee za kujivunia kwa wakazi wa jiji la Mbeya.
ya
Tunapatikana Uhindini mkabala na shule ya msingi Sisimba, kutokea uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine, pia kuelekea stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, jirani kabisa na shule ya msingi Azimio.
ba ne ya yo
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0752111517 au kwa barua pepe mrschachapu@gmail.com.
1 1.
Nyote mnakaribishwa.
Maelekezo, kiongozi afisa tarafa anatoa maelekezo yafuatwe. Mimi sifanyagi kazi mihemko na sifanyagi kazi eti ili kundi linataka nini. Mimi nafanyia kazi utaratibu na sheria. Tukiwa kazini tunafuata utaratibu, tuna ngazi kwa ngazi kwa ngazi mpaka tunamkuta mtu wa mwisho. Kama tunatokea chini, ngazi kwa ngazi mpaka tunamkuta mtu wa mwisho. Haya mambo ya kuvutana, kulazimisha tuanzie wapi wakati kiongozi afisa tarafa kashatoa maelekezo, tutakosana. Tunaelewana jamani? Tuheshimiane. Kama mtashindwa kumheshimu afisa tarafa, mtaweza kujiheshimu nyinyi wenyewe kwenye kata au kwenye kijiji? Kila mtu ataka alete ubabe wake, atake alete mazoea yake. Alafu kwenye hii kazi mimi leo sitaki mazoea. Tunafuata sheria na utaratibu. Humu kwenye mapori ya watu jamani, bila kushirikisha wenyeji. Huyo mtu atakuwa kichaa, na hayupo kichaa kiongozi wa serikali.
Yani labda mkuu, yani watu walishirikishwa, isipokuwa watu walikuwa hawazingatii. Wale watu wametoka wizarani, walitoka Dodoma. Hivi wanajua Simba Livu tuweke hivi kwanza, katishe kwamba hivi kwanza kujua tu kwamba mimi niende nikaweke jiwe wapi. Mbona ni kitu ambacho watu walikuwa,
Mimi mwenyewe nimekaa hapa zaidi ya mwaka, kila saa nauliza kwani Simba Livu hatujafika? Je, huyu aliyetoka Dodoma ghafla?
yani inaonekana kwamba watu walikuwa hawajazingatia. Anaweza kumtuma mwenyekiti, ah basi wewe nenda, namtuma mgambo au nani, hebu nenda kaonyeshe maeneo. Yaani kwa hivyo, lakini tayari wamefika kwenye kijiji, wameripoti na walipewa watu kwanza. Kama mwenyekiti aliyekuwepo kipindi hicho hata angekuwepo. Na siku ile nimwambia mzee nani, tulikuwepo tulikuwa mzee Mbwiga, mbona likiri? Akasema hai nilikubali, lakini sasa mimi sikuelewa kwamba ni mipaka ya kugawa kijiji. Si alijibu pale siku ile.
Lakini ieleweke, kwa ramani hii tunaotokea hapa, hicho kitongoji cha Simba Livu kiko wapi?
Sangambi.
Sangambi. Tunaelewana?
Ndio mkuu.
Itabaki kuwa hivyo. Na kwa umri wako, kama umeweza kupewa hayo madaraka, jirekebishe kuwa kiongozi kweli kweli. Kiongozi wa ukweli hakariri mambo. Kiongozi wa ukweli, ndio maana tunakuwa na vikao. Mle kwenye vikao kila mmoja anaongea anaongea anaongea, mwisho wa siku mnafikia nini? Ehe. Lakini ukitaka yale mlio diskasi chumbani na mkeo au jana mlivyokuwa baa na rafiki yako mkalishana vya kulishana, utake vije vikubalike pale mbele kwa mwenyekiti, lazima ufeli. Na ukiwa kiongozi kijana, jitahidi sana usikaze shingo. Shingo inayokazwa mara nyingi utaishia kukatika.
Maanake sasa hivi wao wenyewe hawa wanaweza wakaenda wakaonyeshana kwamba sasa ndio hapa. No.
Basi.
Madam tumekubaliana kwamba hii ndio ramani inayotumika sasa hivi. Kwa hiyo hakuna sababu tena za kwanza kusema ya huku sio kwangu, sio. Wewe tutafute wazee maarufu. Ramani si ndio hii?
Afu hao wazee maarufu mwage nao makini sana. Tena wazee maarufu ndo wanapotosha.
Wao sasa hawajui ramani
Yeye yeah, anaongelea vile venyewe wakati Junjuru anawindaga.
yale ya zamani vilivyokuwa.
Yaani siku zile Junjuru anavyowinda ndo yeye leo anaongelea. Umeona?
Kwa sasa viongozi wa
Mkishaanza kuongelea yale, wazee maarufu wanapotosha.
kwa ushauri wangu mimi, viongozi wa Chalangwa na watu wa ardhi wakaonyeshe tu jiwe kwamba jamani ndio hii.
Ushauri ni viongozi na watu wa ardhi basi. Siku ya leo tuko katika kijiji hiki, lengo ni kutatua mgogoro wa mipaka baina ya kata tatu. Ili eneo linafanya mipaka kati ya kata ya Sangambi, kata ya Mbugani na kata ya Chalangwa. Palikuwa pana mvutano kidogo wa kitongoji kimoja, kitongoji ambacho kata ya Chalangwa ilikuwa inaona kwamba inasomeka kwao, lakini vile vile kata ya Sangambi nayo ilikuwa inaona inasomeka kwao. Na mgogoro huu umedumu toka mwaka 2014, lakini siku ya leo tuliamua tuufanyie kazi kwa dhati ili sintofahamu ipate kufikia mwisho wake.
Kwa hiyo tumeweza kuja hapa na wataalamu wetu wa ardhi wakiwa na vipimo vyao vya kitaalamu, wamekuja na GPS. Tumeweza kutafuta pointi ambayo inatenganisha kata hizi tatu, tumeipata kwa pamoja na viongozi wa kata hizi zote. Vijiji vyote vinavyokuwa ndani ya hizi kata nao viongozi wake wameshiriki. Kwa hiyo tumeweza kuona kitongoji hiki cha Simba Leaf kinaingia kwenye coordinates za kata ya Sangambi. Kwa maana hiyo, japokuwa uongozi wa Chalangwa wao walipenda sana hawa watu waweze kusomeka kwao, lakini imebidi walazimike kuelewa kupitia vipimo ambavyo vipo kitaalamu na viko kisheria. Na wenzetu wa kutoka Wizara ya Ardhi walikuja kufanya vipimo hivi na kutupatia ramani ambayo ndio imekuwa ya mwisho. Kwa hiyo tumeweza kueleweshana, tuweze kuacha kuishi kwa mazoea, tuweze kufuata mipango ya matumizi bora ya ardhi ambayo ipo kwa wakati wa sasa hivi. Wengine waliweza kutoa mifano, waliweza kuinda hapa hata miaka 20 iliyopita, miaka 15 iliyopita, lakini tumeweza kuelimishana kwa pamoja ili kuweza kupata uelewa wa kwa pamoja kwa nia njema kabisa, kwa sababu hii yote ni Chunya. Kwa hiyo kata moja ikiweza kufanikiwa na kata nyingine pia, kwa sababu ni majirani, wanaweza kuendelea kushirikiana katika shughuli za kiuchumi. Lakini inapofika sasa masuala ya kwa mfano wafugaji wako hapa katika kitongoji hiki, wanasema kitongoji mbali, wote wanabidi waje wawajibike kwenye kata ya Sangambi na si vinginevyo. Kwa hiyo ninaamini sasa kuanzia tarehe hii ya leo, tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2020, mgogoro huu tunahesabu umekwisha, na viongozi wote wako hapa wanasikia, na nimewaagiza viongozi wawe ndio mabalozi wa kauli hizi za serikali kwamba ni lazima sasa kitongoji cha Simba Leaf waweze kujumuika na kata ya Sangambi na sio kata ya Chalangwa. Na hili tusingependa kuona tena linajirudia. Na wale viongozi ambao wanaonekana kuwa chachu ya kuleta mifarakano, ninawakanya wasirudie kuwa chachu ya mifarakano. Wanapaswa kuwa viongozi wa mfano. Unatakiwa kiongozi uelewe ili uweze kupeleka ujumbe sahihi kwa wale unaowaongoza. Kwa hiyo wenye viti wa vijiji hivi wote ninawasihi, wote tumetembea kwa pamoja huku, tumeona kwa pamoja jinsi coordinates zinavyosoma kwenye GPS. Kwa hiyo tuondoke na lugha sahihi ili kuondosha sintofahamu kwa wananchi wetu. Kwa siku ya leo tunamshukuru Mungu, mgogoro huu umekwisha.
Jina naitwa Junjuru Ndete Muhewa, diwani wa kata ya Sangambi. Kimsingi mimi kama kiongozi wa eneo hili nimefurahia sana na uamuzi huu, kwani hili jambo limekuwa likichelewesha shughuli za kimaendeleo, hususan tuna changamoto ya umaliziaji wa sekondari ya Sangambi ambayo tunatarajia tukimaliza mwezi wa tatu tuifungue rasmi. Hivyo kumekuwa na changamoto juu ya michango kwenye eneo hili la Simba Leaf. Kwa hiyo leo tumepata fursa ya kulimaliza. Naomba shukrani za pekee nizipeleke kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama kwa kututendea haki. Ingawa hili eneo hili jambo limecheleweshwa sana tangu 2014 lilikuwa bado halijatatulika. Asante.
Wangu naitwa Lusekelo Andondile Rwesha, mimi ni mwenyekiti wa kijiji cha Sangambi. Kutatuliwa kwa mgogoro huu mimi nimefurahi sana na nimeridhika. Nampongeza mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi ya usalama ya wilaya kwa kazi, na wale wapima ardhi wametenda haki kabisa, kwa sababu huu mgogoro sisi ulikuwa wa muda mrefu, lakini leo nimefurahi umeisha, hakutakuwa na tatizo lolote lile. Asanteni.
Mimi naitwa Omar Juma, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Simbalivu. Ni Omar Juma, mwenyekiti wa kitongoji cha Simbalivu. Ninaomba tu kwamba mgogoro huu toka umejitokeza, ina maana kwamba Simbalivu ndio hasa ndio kwenye migogoro zaidi, na hususan kitongoji cha Simbalivu kimepata kitongoji ina miaka 10 na mpaka sasa hivi mwaka 15. Lakini tatizo kubwa nililokuta katika changamoto ya Simbalivu ni kitongoji ambacho kinalishiwa ng'ombe. Mimi siwezi nikasema mengi kwa sababu mgogoro ambao umesomwa hapa leo inaonekana kwamba ni vipimo ambavyo vimekuja vimejulisha pale na afisa na wote waliokuja pale. Siwezi nikasema kwamba labda imekuwa vibaya, hapana.
Mimi nashukuru kwa hili kwa sababu binadamu sasa hivi anatakiwa akae kwa amani katika nchi yake na akae kwa amani katika wilaya yake na akae kwa amani katika taifa lake kama nilivyozungumza.
Naitwa David Kulo Wilson, ni mpima ardhi halmashauri ya wilaya ya Chunya. Jambo kuu ambalo limetuleta hapa ni mgogoro wa ardhi baina ya vijiji vitatu ambavyo ni kata tatu, Sangambi, Charangwa na Mbugani. Na mgogoro huo ulikuwa umejikita hasa katika eneo la Simbalivi, ambao sasa wote tumejionea namna gani vijiji vilivyogawanyika, na kwa kutumia ramani zetu ambazo ni upimaji wa mwaka 2006 tumeona coordinate zetu zinatupeleka kwenye jiwe ambalo linatakiwa iwe ndo mpaka ambao unaweka baina ya vijiji hivyo vitatu, na jiwe hilo tumeliona ni jiwe namba VM 22. Hivyo kwa kusema hivyo tumeona kwamba zile line, ile mistari ambayo inatoka kwenye jiwe na VM 22 inaelekea uelekeo gani ukitoka pale. Tumeona namna inavyotenganisha vijiji hivyo viwili. Lakini pamoja na hayo, tulianza kwa kuangalia jiwe namba VM 27, tumeliona mahala lilipo, lakini kulingana na shughuli za kibinadamu hatujabahatika kulikuta, lakini coordinates zimetuonyesha kwamba hilo jiwe liko mahala fulani. Mimi nashukuru sana kwa ushirikiano, na hata siku nyingine ikitokea basi tushirikiane. Naishukuru sana ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kutusaidia kutatua huu mgogoro na kufikia hapa tulipofika leo.